Ninapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo amenionyesha katika nyumba yangu. Nimeanza hapa kuabudu tokea mwezi wa 9. Nakumbuka siku moja baba kuhani alinisimamisha hapa akaniambia kuna mtoto wako ambaye wamemchanganya akili. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Akaniambia kuna kitu ambacho kimechimbiwa mlangoni katika nyumba yenu. Bahati nzuri Jumatatu iliyopita tarehe 3 aliwatuma makuhani wakaja pale nyumbani, kikatolewa kile kitu mlangoni. Baadaye wakampigia baba kuhani simu. Baadaye baba kuhani akasema kuna kitu kingine kiko chumbani nyuma ya kabati. Kwa hiyo makuhani wakaingia pale ndani, wakalivuta ile kabati, wakakuta kuna kitu cha ajabu sana. Kile kitu kimefungwa vitambaa vyeusi kama kaniki, kimefungwa kitambaa chekundu, kina shanga shanga, kina kitu kama mkia fulani, yani kimekuwa kama ni mtu, yani kilikuwa kinapumua. Baada ya hapo kile kitu kikatolewa kikasogezwa pembeni. Kulikuwepo na binti yangu yuko pale nyumbani, kuna kibarua anafanya sehemu moja huko. Kwa hiyo siku ile naona ni mkono tu wa Mungu ulikuwepo. Alipokuwepo kule kazini alikuwa amepewa shanga na rafiki yake, hivi vidude vya kuvaa mkononi. Kwa hiyo pale kuhani alipomuona na kile kidude akamuuliza, hiki kidude umepewa na nani? Akasema nimepewa na rafiki yangu kazini. Akamwambia hiki kidude ni hatari sana, tena ni hatari sana. Akamwambia akitoe. Akawa amekitoa akakiweka mezani. Baada ya kuweka pale mezani, wakakitazama ikawa kama kinacheza cheza fulani. Pale nyumbani alikuwepo kuhani Peter pamoja na kuhani Anodi. Kwa hiyo kile kitu kikawa kimewekwa pale. Baadaye wakaanza kumwagia tena maji ndani. Walipomwagia maji tena ndani, yule kijana wangu ambaye amechanganyikiwa alikuwa yuko ndani amelala. Na siku ile alikuwa amekunywa pombe. Kuna watu ambao wao wananywisha pombe. Kwa hiyo baada ya kunywa ile pombe akawa yuko ndani amelala, kuhani Peter akawa ameingia pale ndani, akamwangalia, akaanza kumwombea. Baada ya kumwombea akamuuliza, ulikuwa na rafiki yako anaitwa fulani? Akasema ndiyo. Huyu rafiki yako alikuwa amekupa kitu gani shuleni au alikufundisha kitu gani? Akataja, anasema alinipa bangi. Akamwambia ile bangi ambayo alikupa ilikuwa sio nzuri, sio bangi. Na kuna rafiki mwingine akamwambia fulani unamjua? Akasema ndiyo. Akasema ulimpa kitu gani? Akasema nilimpa shati langu, nilimuuzia shati kwa shilingi 4,000. Akamwambia lile shati bado linaelea kwa waganga, liko kwa waganga. Kwa hiyo shuhuda wangu ni huo, ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameonyesha. Ninaamini ataendelea kufichua na vingine. Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Na huyo binti yangu ambaye alipewa kile kishanga niko naye hapa, na bahati nzuri vile vitu vilivyotolewa pale nikaita jirani aje ashuhudie. Sikutaka tu niwashuhudie hivi hivi. Kwa hiyo na jirani yangu leo yuko hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Jirani.